Waliouandaa waache waandae mwaka huu, waseme ndoa yako mwaka huu haitoboi, waseme uchumba wako mwaka huu haufiki, waache waseme jambo lolote. Nakwambia hivi, Mungu anawaweka kama akiba. Waache watu wa mtaani waongee yale maneno wanayoyaongea. Kwa lugha nyingine niseme, baadhi ya Mungu tusiposema huwa hatubadiliki. Kuna baadhi ya tabia unaweza kuwa nayo, ila ukisema unabadilika. Uongo kweli? Waache wakuseme. Ila kuna baadhi ya mambo adui anaweza kuyasema hata wewe huyajui, hayo waache wayafanye, na usiseme Mungu, kwa nini umeyaruhusu haya? Kuna mwingine kidogo tu sasa hivi ache atokee vile vile. Kuna jambo Mungu ameliandaa. Kwa habari njema nilionayo, ule mtego waliouandaa, hauna mtu mwingine wa kumnasa zaidi ya kumnasa aliyeuandaa yeye. Hebu sema amen. Ndege mwenye akili iko hivi, kuna ndege hawana akili na kuna ndege wenye akili. Wawindaji mtaelewana na mimi. Zamani ukitaka kwenda kutega, unaweza kwenda kutega ukachukua kitu kinaitwa urimbo, sijui kinaitwa nini, unachukua urimbo. Nadhani mtu asegese ni mwepesi sana, kwa sababu unatafuna urimbo, usimeze mate unatema tu. Mama Pesa alikuwa ni mtaalamu mwenzizo, nasikia alikuwa anawinda ndege kwenye huu mti. Unaweka pale, au unachukua kamba, uzi mdogo, unaweka kwenye kiota. Hebu sema amen. Unaweka kwenye kiota. Ukiweka kwenye kiota, ndege yule anapoingia ndani ananasa, anafungwa. Alafu baada ya muda ukija kumpukuluka hivi, au kuna muda anataka kutoka, anajikuta amenasa mguuni yeye mwenyewe. Ndege mwenye akili huwa anatulia pale pale. Asiye na akili ndio yule anaruka paka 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 mpaka anachubuka. Ila mwenye akili anatulia, anasema namsubiria aliyenitega. Sisi tumeelewana? Namsubiria aliyenifanya nini? Nitega. Ukikuta kandege hakajarukaruka, hakikisha katakupokonyoka mikononi, ndio hapo kenye akili. Unaenda.